Baba, twasema ni asante kwa wema wako, asante kwa ukuu wako, asante maana wewe ndiwe mwanzo tena mwisho, mwanzilishi na mkamilishaji wa imani yetu. Baba, nakushukuru hata kwa ajili ya msikilizaji wangu kwamba Bwana katika hali zote Bwana muonekanie, maana wewe ndiwe kimbilio letu. Bwana, Jumapili ya leo twajikabidhi kwako tukiomba kwamba Bwana turehemu, tusamehe, tuongoze katika yote tuyatendayo. Bwana Mungu, tunajua kwamba pasipo wewe hatuwezi lolote, ndipo sababu twaja kwako tukiomba kwamba Bwana tutangulie katika njia zetu, enenda nasi katika hali zote, maana ni wewe tu uliye mwanzo tena mwisho. Baba, naombea taifa letu kwamba Bwana tuonekanie. Baba, urejesho wako twauhitaji Bwana, vyote ambavyo tumepoteza kama taifa msimu huu wa nzige, msimu huu ambao Bwana ni wa corona, Bwana kapate kutuponya, tuondolee hayo yote Baba na tusongeze mbele sawia na makusudi yako. I know God, you are the redeemer of time. May you redeem our time, oh, may you help us redeem our time, oh God, that, oh my Father, you are our Redeemer, oh God. You are everything, oh my Father. God, may you intervene, oh God, in our country. May you intervene in our situations, oh Lord. Kwa kuwa wewe ni Mungu mkuu na hakuna aliye kama wewe. Pokea sifa zote na utukufu hata katika familia zetu, ndoa ambazo twasikia kasheshe kila wakati, watu wanauana, wanandoa wanauana, na ni watu ambao ni wapendanao eti. Mungu, mengine hatuwezi elewa kama wanadamu, lakini Bwana, kila ambacho niko na uhakika nacho ni kwamba aliye na suluhisho katika hali hizi ni wewe. Bwana, naomba ukapate kuingilia kati na kutupa suluhisho. Mambo ya kutofautiana, kuvurugana, kuuana, Baba ninakemea kwa jina la Yesu Kristo. Hata Baba, katika masuala ya kisiasa, watu kufika mahali, wanasiasa wengine kufika mahali hata wanaamua kuuana kwa sababu ya mambo ya siasa. Baba, ninakemea maroho hizo za maafa, umwagikaji wa damu ninakemea kwa jina la Yesu Kristo. Wengine wanatumia mazingaumbwe, wengine wanatumia vitu visivyo Baba kuwa kimaandiko. Mungu, ninakemea kwamba Bwana, yeyote anayetegemea miungu Baba Mungu kapate Baba kumwangamiza vile ambavyo ulifanya na wale ambao walikuwa ni watu wa kutumikia miungu ya Baali. Jehova, ingilia kati katika taifa letu kwamba Bwana Mungu, wale ambao ni wabunge, magavana, maseneta, yani viongozi wote tu, Bwana ingilia kati, tupiganie kama taifa kwamba Bwana liwe ni taifa la kukutumikia wewe, bali si la kutumikia miungu wengine. Bwana, ninakuomba kwamba Jehova ingilia kati, sambaratisha mipango yote ya adui shetani unapo Bwana tuongoza katika njia zako Jehova. Tunakutazamia, tunakuenzi Bwana, tunakutukuza Jehova, maana wewe ni mwema. Zaidi ya yote Bwana, naomba utusamee. Mungu, ni kwa njia nyingi tu tumekuovu, wengine tumehusika kwa wizi wa pesa, wizi wa mali ya umma, wizi wa vitu ambavyo yafaa vitumike kwa wale ambao ni wajane na mayatima. Bwana tusamehe. Wengine wetu bado tumehusika kwa dhambi ya usherati. Bwana tumehusika, tumekuwa na mipango ya kando Baba, tumekuwa watu wa kufanya masturbation, tumekuwa watu wa kufanya vitendo visivyo kutukuza Bwana. Mungu tusamehe Baba, tumeabudu miungu mingine, wengine tumetanguliza pesa pasipo kutanguliza wewe, tumetanguliza vitu tu, lakini Bwana naja kwako asubuhi ya leo nikiomba kwamba Bwana tusamehe, tusamehe, turehemu. Tumeua Bwana kwa kuharibu ndoa za wengine, tumewasema vibaya mpaka ndoa watu wametalakiana, ili hali Mungu unachukia talaka. Mungu tusamehe Bwana, kama wana wako twakuhitaji Jehova. Kumbuka rehema zako Mfalme, maana bila wewe hatuwezi. Bwana kumbuka rehema zako kwetu, tusamehe Yesu, kwa kuwa wewe ni mwema. Tumeua watu wasio na hatia, tumemwaga damu isiyo na hatia katika taifa letu ambayo inadai revenge. Mungu tusamehe Bwana, tuonekanie asubuhi ya leo. Kumbuka taifa letu, kumbuka familia zetu, tukumbuke sote Bwana, turehemu Mfalme. Ni mengi tumeyatenda yasiyokupendeza Bwana. Wengine wetu Baba tumekosa uaminifu hata kwa kutumikia Bwana, turehemu Bwana, tuko na uvuguvugu mwingi Bwana, kumbuka rehema zako, turehemu asubuhi ya leo Jehova, tuonekanie, maana pasipo wewe hatuwezi lolote. Ni wewe tuliye mwanzo tena mwisho, mwanzilishi na mkamilishaji wa imani yetu ni wewe Bwana. Tunakutukuza tukisema hakika ni wewe tu, ni wewe tu Bwana, utawale walio safarini Baba waonekanie Baba, wanaotenda mambo yao, biashara yetu Bwana ibarikishe Bwana, kwamba Mungu unabariki kazi ya mikono yetu Baba, bariki biashara yetu, bariki kazi ya mikono yetu, kazi zetu Baba. Wengine tumekaa kwa level moja muda mrefu Bwana, naomba kwamba God, wewe ni Mungu unayetuinua toka kiwango kimoja hadi kingine. May you uplift us to another level in Jesus name. Baba nakushukuru maana unatenda kwa kuwa wewe ni mwaminifu Baba, tupe Ushuhuda vinywani mwetu, wale ambao tumekaa katika ndoa zetu pasipo mtoto kwa muda mrefu Baba, mengi yamenenwa, mawazo mengi yamepita katika akili zetu, lakini Bwana, zaidi ya yote tusamehe kwa yote ambayo tumeyasema. We nullify and cancel every negative word, oh God, against our marriage in Jesus name, that Lord, hatutakaa pasipo kupata mtoto, bali Mungu unatupa mapacha, matriplets na kadhalika. Wewe ni Mungu wa baraka, Mfalme, a redeemer of time you are. Asante Yesu kwa ajili wewe ni mwema. Naombea Baba wote ambao Baba ametune na asubuhi ya leo kwamba Mungu aonekanie katika hali zote, wapiganie, maana wewe ni mfalme, Mungu ishe milele. Nasema hakika umetamalaki, umetukuka Bwana, hakuna mwingine aliye kama wewe. Naombea Baba wale wote ambao wajalala usiku wa leo Baba, kwa sababu ya mambo ambayo wanapitia, kwa sababu ya hali ambazo wanapitia, Mungu ingilia kati Bwana, kapate kuwa suluhisho kwao, ili Bwana wakapate amani yako, akapate Baba kukaa sawia na makusudi yako, maana wewe ni Mungu mkuu na unastahili sifa zote na utukufu. Wewe ni mwanzo tena mwisho Bwana. Naliinua na kulihimidi jina lako nikisema hakika Bwana umetamalaki. Ni wewe tu uliye mwanzo tena mwisho, ni wewe. Ni wewe tu umetawala, ni wewe tu umetukuka Bwana. Naomba kwamba Mfalme, hata katika siku ya leo enenda pamoja nasi. Whatever that the enemy alikuwa amekifungia kando, alikuwa ametuzuia tusikipate, Baba, siku ya leo I decree and declare that, oh God, I decree and declare open doors upon each and every one of us, that oh God, whatever the enemy alikuwa amekwamilia, kama vile baraka za Danieli ambazo Baba kuna mashetani alikuwa ameweza kuzuia pale kwenye ilipokuwa ikiletwa, Baba, chochote ambacho ni chetu ambacho kimezuiliwa angani, God, may it be released unto us. Baba, natamka kwamba kinaachiliwa kwetu kwa jina la Yesu Kristo. What the blessings that you have for us, oh God, may they locate us, oh God, wherever we are, in Jesus name. Asante Bwana, maana yule mtu ambaye umetuma Bwana unamsababisha kwamba anatulocate, analocate huyu msikilizaji, analocate kila mmoja wetu, kama anakosa amani popote alipo, hadi atende kile ambacho tumekusudia, kwa kuwa wewe ni Mungu mwema. Asante Yesu kwa ajili unatendea huyu msikilizaji. Yeyote ambaye Baba ana kilio, Mungu mpanguze machozi. Huyu mjane Baba muonekanie. Huyu ambaye amekosa chakula, Bwana, I know you are our provider, O Jehovah Lord. May you provide, O King of Glory. Asante Baba. Aliye mgonjwa natamka uponyaji. Anayekuhitaji Baba katika hali yoyote Baba, naomba muonekanie, maana wewe ni mwema. Asante Yesu, maana unastahili, umetamalaki. Katika jina la Yesu Kristo naomba nikiamini, amen, amen. Mungu akutende wema. Mungu ni mwaminifu, azidi kwa pamoja nawe katika hali zote. Mi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala. Wacha ushuhuda iwe ni nafasi yako, kwamba uwe mtu wa kushuhudia kwa yale makuu ambayo Bwana anaenda kutendea. It is well in Jesus name. Amen. Amen.